We Maria, hebu mwaishie mwenzio chakula basi kama bado kipo. Kimaisha chote?
Ndio libaki makoko tu yale nimefungulia.
Lakini bora watu wameshaenea wewe.
Ya maana nashukuru watu wote wamekula, mama, hamna kukosa chakula hata mmoja.
Kala ya shughuli mwenzangu ndo namna hiyo. Watu na ndoa zao mjini.
Mama, yaani ana tabia mbaya. Yaani ndo kaja mida sio mrefu. Tena na mwenzie ndo hajaja kabisa.
Shoga yangu, mimi sikutokea nyumbani. Nimetoka kumsuta mtu bondeni, nilipotoka nako ndo nikaunganisha mpaka hapa. Ikawa Mariamu sijampata. Ala chakula kitamu. Kapika nani mama?
Muulize aliyopika.
Kitamu.
Wapishi hao.
Jamani, hivyo visoda basi, au ndo tunakula hivi hivi mama, hata visoda.
Soda zenyewe mwanangu nilinunua kreti 5 tu. Na zote zimeshambuliwa juu juu zimeisha. Mimi mwenyewe mama mwenye nyumba nimekula nakula ubwabwa mkavu.
Ya. Kula kunywa sasa.
Hajaja.
Tena. Nataka asithibitishe.
Lakini alitoa taarifa toka jana.
Hiyo naye kujaga shauri ya mtu bana.
Toka jana kaniaga na kaleta zawadi zake.
Aitazaliwa.
Kaleta vitenge viwili.
Na bahati upate vitenge viwili.
Na wewe hivi anaolewa si ni shoga yako? Muda wote ulikuwa wapi hujaja?
Mama, mimi nina mambo mengi, yani ukiacha mimi huniwezi. Habari zote za mtaani wataka watu wazijue kupitia kwangu. Ndio maana nimechelewa. Shoga yangu nimekuja kunywa.
Hivi Jeni, wewe si kwenu?
Bibi leo siku maalum mama. Mimi hata niona umbea mtaani hapa nani ataufanya?
Alafu shoga yake. Shoga yako anaolewa kabisa, unachelewa unakuja muda hii.
Mama, nina mambo mengi, mtoto anihusu mie, watu umbea mtaani wananitegemea mie. Sasa nikisema kinywa hapo itakuwaje?
Sisi tunashukuru umeshafika.
Tena tunakushukuru mama. Mama kilikuwa kitamu jamani.
Kapika ndugu yako.
Kumekuta. Hamna ndugu yangu,
Baridi.
Sister, sawa na mimi kuleta maji.
kwa mama ndo soda imetoka.
Soda zimenywewa, si nilinunua kreti 5 tu zote zimeisha. Mimi mwenyewe mama mwenye nyumba nimepata.
Kwa matunda mengine nimepata wapi?
Dogo lakini vizuri.
Wow. Mke wangu huyo.
Mume wangu.
Naona umejipumzisha hapa.
Ndio mume wangu.
Mke wangu. Karibu sana.
Nashukuru mume wangu.
Jisikie upo nyumbani.
Nashukuru mume wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia. Mke wangu. Tunakula nini leo?
Wala samaki.
Wali na samaki. Sawa, hamna shida.
Basi ngoja nikaandae. Au nisaidie?
Nitakuja kukusaidia.
Aya, ngoja nikaandae.
Mwanangu, nasikia Meli ameolewa.
Meli.
Si Meli wa mama Meli mwenye watoto wawili huyu?
Hey. Sio ndio mwana huwa na kizizi sio bure. Yaani anakuwa na kizizi kwa sababu hata kupika kwenyewe hawezi.
Tena nasikia ameolewa na mwanaume mwenye pesa.
Mwanangu, wewe hangaika tu. Ndugu zako utaezekea pale pale.
Lakini kila kitu kinakuja na riziki. Riziki za ndugu zangu bado.
Ila kweli. Basi jamani nicheze mwanangu au vipi?
Sasa fresh mwanangu, au sio?
Ya bless you. Ngoja niingie taratibu. Poa.
Vijana hamjambo? Hamjambo vijana?
Mzee, shikamoo.
Mzee, shikamoo.
Vijana, mbona mna mawazo vipi? Maisha yamefanyaje?
Maisha mzee amekuwa magumu, vibarua havipatikani, hela imekuwa ngumu, haipatikani wala haishikiki.
Sasa nawasalimia mara mbili nzima hata kuitikia mnashindwa jamani.
Yaani unajua baba, kiukweli sisi maisha yetu ni magumu sana kama alivyosema huyo bwana. Leo tuna siku ya 4 hatujapata pesa aina yoyote.
Lakini sasa naona afya zenu ziko vizuri, watu mna videvu. Maisha yatakuwa ni magumu.
Videvu si ndio maisha tu ya binadamu, videvu lazima tuwe navyo sisi hapa sababu si binadamu na tuwazime vile vile. Kwa hiyo sisi lazima tuwe na videvu.
Sawa sawa. Poleni sana. Asante, asante. Sasa cha kuwasaidia kitu kimoja. Mimi nina shamba langu hapo. Mko tayari kulima?
Yaani sisi tunaweza vizuri sana, tunaweza.
Tunaweza mzee.
Sisi tuko tayari.
Mnaweza nini?
Yaani sisi tunaweza vizuri sana, tunaweza.
Tunaweza mzee.
Sisi tuko tayari.
Lakini naona mashambani. Basi tuwasiliane asubuhi tukafanye kibarua.
Ah, sawa, nashukuru.
Haina tabu mzee. Nashukuru.
Haya, changamkeni sasa.
Bwana wewe.
Nendeni mkajiandae.
Ah, bwana.
Changamkeni.
Ndio mke wangu. Nimekuandalia chai, mandazi, juisi. Stop. Wake up. Surprise. Karibu mke wangu.
Nashukuru mume wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia. Karibu juisi, juisi ya kwako, mandazi. Mke wangu, yaani usijali, haya mambo yote nakufanyia. Usihofu. Karibu mke wangu. Yeah. Unajua wanaume wengi wamekariri kwamba lazima mke ndo afanye.
Na mimi ninawishe basi.
Hapana, usijali, yani hii ni kwa ajili yako. Lakini nisikutie unyonge, unaweza ukaniangusha. Wow. Asante mke wangu.
Karibu.
Cheers. Mke wangu,
Juisi tamu
umeionaje juisi?
nzuri sana.
Nimependa sana kuandaa juisi.
Nakupenda.
Niko vizuri.
Mama leo umepika sana.
Yaani mke wangu mimi niache, niko vizuri kwenye mambo ya madikodiko. Nimetaka nikufanyie surprise kama ambavyo naona. Niambie. Vipi?
Nimekuota.
Eh? Umeniotaje tena?
Ah, sijambo.
Niambie bwana.
Nitakwambia baadaye.
Ah, basi mimi nasusa kula.
Ah, usifanye hivyo.
Eh? Niambie mke wangu, umeniotaje?
Nitakwambia baadaye.
Ah, haya bwana, tuendelee kula. Ila mimi napendelea makange. Wewe utakula mandazi. Najua upenda hiki ni chakula cha nyumbani, sawa? Najua tu hutokipenda.
Haya mume wangu.
Umeionaje ndoa yetu?
Nzuri.
Nzuri. Usijali, utaenjoy vitu vingi vizuri tu.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Sawa.
Hata mwanao alipoolewa ili akajifunze kupika na usafi kwa mumewe. Na sijui hata kama atadumu.
Mwanangu, baada ya kumwombea dadako adumu kwenye ndoa, afu naongea mambo ya ajabu.
Mama, mimi namwombea sana Dameli akakae kwa mumewe, lakini kumbuka mwanao kupika hawezi.
Umesemaje?
Mama, hilo halijui, mtaa mzima wote wanajua kwamba Meli hawezi kupika, yeye kazi yake kuchati muda wote, hana kazi nyingine.
Ondoka mbele. Ondoka nasema. Nitoke hapo nalichafua.
Sawa. Na yeye mama, endelea kutwanga kisamvu chako mwenyewe.
Natuanga. Wewe unajua kupika mbona hujaolewa? Kaolewa ambaye hajui kupika. Muone kwanza. Ni kweli lakini mwanangu hajui kupika, ila nimetoa tu aibu kumfokea mdogo wake. Da. Lakini namuombea kwa Mungu amsimamie kwenye ndoa yake kwa kweli.
Safi, za kuadimika.
Unajua tena sasa hivi mishe nyingi.
Mambo.
Safi za kwako.
Safi, unajua siku hizi unazidi kupendeza, unazidi kuwa mzuri.
Asante.
Sawa. Sasa unajua Maria, kuna kitu ambacho mimi kinanisumbua sana kiukweli. Unajua mimi dada yako nampenda sana. Lakini nasikitika anakuja kuniambia kwamba kashaolewa. Yaani baada ya kuolewa na ananiambia mimi nishaolewa, afa anajua kabisa mimi nampenda sana tokea muda mrefu. Nilikuwa na sio mbaya, bwana nikufikishie hizi habari nimwambie kwamba mimi bado nampenda sana, yani bado nampenda dada yenu.
Nikuulize.
Ya, ndio.
Una nyumba?
Unasema kwamba
Una nyumba?
hapana, mimi sina nyumba bali mimi nimepanga.
Una kazi?
Ya, kazi nayo.
Bro, wenye pesa zao, siku hizi pesa ndio inaongea.
Maria. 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 Sio mbaya, haina shida. Unajua siku zote maskini apendwi, lakini Mwenyezi Mungu anajua kabisa mimi jinsi gani ninavyompenda dadako Mary. Na naumia sana hilo swala, nadhani unalijua kwamba mimi naumia sana kuhusu yeye. Haina shida. Haya.
Nitaenda kumsalimia Dameli.
Mwanangu. Hata mwezi haujaisha tayari ushamisi dadako.
Mama bwana, si unajua ni muda sijamuona. Naenda tu na kurudi.
Ah, sawa. Lakini kabla hujaenda inabidi uwasiliane kwanza na shemeji yako.
Sawa. Basi mimi nipo ndani najiandaa.
Haya, hamna shida. Ndio shida ya kuzaa watoto wawili jamani. Ingekuwa na watatu singekuwa afadhali. Kila saa kwa dada kwa dada. Haya.
Maria.
Hey, baba.
Upo?
Nipo, shikamoo.
Marahaba hapa hapa.
Nipo ndio.
Ah, siamini macho yangu. Mimi mbona sijakuona?
Mimi nipo baba, kwani?
Unanenepeana tu mtoto. Haya, habari za kwenu?
Mungu anasaidia.
Wazazi wako?
Wote wazima.
Ndiyo, nashukuru kusikia hilo. Kuna jambo nimekumbuka. Dada yako siku hizi yuko wapi? Simuoni.
Dameli. Dameli ameolewa.
Ameolewa yule dadako?
Mbona muda tu Dameli kaolewa? Kwani hujasikia harusi?
Ana mbili nani?
Watu na ubaba tulipia.
Usinitanie mimi wewe.
Baba, mimi siwezi kudanganya. Dameli kaolewa muda tu.
Pamoja na matatizo yote lakini kaolewa.
Na matatizo ya.
Maanake alikuwa na matatizo yule, kila siku lazima magodoro waanike. Lakini pamoja na hayo kaolewa kweli?
Mungu kamuona.
Ah, Mungu kweli mwache aitwe Mungu. Kweli nakushukuru sana. Sasa na mimi nakusihi kitu kimoja mwanangu. Na wewe naomba utulie sana, usiwe kama dadako. Uolewe na wewe, utoke pale kwenye mji ukaanza maisha yako mwenyewe.
Sawa baba,
Sio tena na wewe ukuanikie magodoro kila siku. Na sijasikia wali siku hizi. Sasa unaenda.
Mimi naelekea hapo kwa Amina.
Unaenda kutafuta barua. Kucheka cheka huyo.
Nisalimie nyumbani eh. Haya. Maji, mbona muda mrefu umekaa kimya? Vipi tatizo kakaangu?
Hata mimi mwenyewe namuona kwani
Unajua katika vitu ambavyo vinauma, hakuna kitu ambacho kinauma duniani kama mahusiano. Yaani mahusiano nazungumzia kumpenda mtu. Unakuja mtu unampenda, alafu yeye anakuja anakuzingua. Ni kitu ambacho kinauma sana, ndio kitu ambacho mimi kinanizingua kitunguu maji.
Mwache endelee, mwache. Mwache endelee.
Ya, naendelea. Ya. Kuna juzi mimi kuna siku nimekutana na yule mdogo wake Maria. Baada ya kukutana mimi nikaja nikamwambia ukweli. Lakini kati ya kumwambia ukweli, majibu ambayo mimi nikanijibu yule mdogo wake, mimi nimeumia. Anakuja ananiambia, wewe una nyumba, wewe una gari, wala una kazi. Au sio? Kama mimi sina nyumba, bali mimi nina chumba.
Sasa blaza, nikuulize kitu kimoja. Wewe kitanda chenye huna. Wewe godoro huna. Wewe sijui ni gari huna.
Sawa, lakini siku zote mahusiano hayajalishi hicho kitu. Sio kunijibu mimi hivyo. Na hamna mtu ambaye hajui mimi jinsi ninavyompenda yule mwanamke.
Sawa, umempenda. Sasa wewe umechukua hatua gani?
Ndio maana mimi nimewaita nyinyi. Katika kuwaita nyinyi, naomba nyinyi ndio mnishauri mimi kwamba je, nifanyeje?
Sasa blaza, mimi nakushauri kitu kimoja. Yaani nakushauri kitu kimoja. Yule sikashaolewa. Kuolewa tajiri. Wewe si maskini. Tafuta mwanamke. Subiri kwanza nikwambie kitu. Blaza, mimi nakupa ushauri kajinyonge.
Huyu bwana huyu sasa huyu anakusababisha matatizo.
Hatari sana. Yaani katika watu ambao kidogo ushauri wao mimi sijaupenda huyu bwana.
Ana akili.
Ana akili.
Yaani mimi nijinyonge kisa nini?
Sasa hapo unalalamika kisa nini? Hapo umekaa muda mrefu unalalamika huu mapenzi. Mapenzi kitu gani kijana eh?
Wewe mwanangu, fresh bwana, hamna shida. Nashukuru.
Sema mimi nashukuru kwa ushauri wenu. Sema angalia usiendelee kujinyonga maana huyu bwana ushauri mbaya huyu.
Mimi siwezi kujinyonga ila nashukuru kwa ushauri wenu.
Ana ushauri mbaya huyu.
Fresh.
Nenda. We mtu mfupi nani atakupenda?
Bwana.
Sema naona
Mwangalie nywele kwenda huko.
Naona
We nini na wewe mtu mfupi kama yule nani atampenda? Mtu mfupi hivi.
sasa wapenda.
Unafikiri
Hello? Shemu wangu Maria. Habari za siku. Naona leo umenikumbuka. Ehe. Za nyumbani? Vipi, mnaendeleaje? Sisi tupo tunaendelea vizuri na dadako. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unasema? Unakuja kesho eh? Hamna tatizo. Au nikufuate? Eti shemu wangu nikufuate? Utakuja mwenyewe? Ukuje mke wangu, nimekumisi sana. Sawa. Bye.
Ah, mume wangu.
Wow. Yeah, mke wangu.
Karibu mume wangu.
Asante sana. Miss you.
I miss you too.
I love you.
Za kazi.
Nzuri za hapa.
Safi.
Ehe, unaendeleaje?
Poa.
Ehe. Niambie. Vipi, Maria alikupigia?
Hapana, vipi bwana?
Alinipigia akasema kuwa atakuja kesho. Hivyo nilikuwa naomba muandalie chakula kizuri. Sawa mke wangu?
Nimekuelewa mume wangu. Nitafanya hivyo.
Asante.
Vipi? Chai ningekunywa na mke mkubwa?
Mwongo huyo. Kajizungusha zungusha mpaka kiza kikaingia. Kapitiwa na usingizi mwenyewe.
Mimi najua usingeweza kuondoka. Lazima ungeonana na mimi.
Kweli kabisa.
Halafu Maria, nilikuwa naomba ukae hapa na dada yako. Si unajua ndugu yako unamuona tena kama ulivyomuona.
Ni kweli.
Sawa Shem, lakini mpaka nikaongee na mama afu nitarudi siku nyingine.
Basi fanya hivyo. Nitashukuru sana. Halafu hii chai mbona nzuri sana? Chai ya tangawizi. Nani amepika?
Mimi mkeo.
Kweli?
Umenisahau?
Ni kweli?
Mimi Shem.
Mimi ndo nimepika.
Shem niamini mimi.
Wewe acha anakuzingua. Mimi
Mbona utanichanganya?
Shem mimi.
wewe tena.
Basi wote mmepika. Hongereni sana wake zangu.
Na mimi sitaki.
Nawapenda.
Sana tu.
Kanikata mikono hiyo.
Ah, wewe ndo
Alafu dada, unajua watu wana wivu kwa kuolewa kwako.
nalijua hilo na ndio maana nampenda mume wangu. Na ndio maana najitahidi sana mume wangu madhaifu yangu asiyajue.
Maana ukija kuachika, unajua watu wataongea sana. Haya basi kazaga huo mkono, kuna kazi zingine ndani.
Nakukuzia au kama vipi, acha wewe nenda. Basi wewe niachie vyombo hapa wewe nenda.
Sasa nikiendelea mama atajua lini?
Kwenye kupika tu. Sogeza basi hivyo huko.
Kwa hiyo ndo mvivu hadi kwenye kutembea.
Mbona yeye nenda msalimie mama.
Sawa, namsalimia baba King.
Ushaanza.
Za huko. Babake
Mama, mwanao Mary anaishi maisha magumu.
mume wake anampiga.
Bora hata mimi angekuwa anampiga. Dameli anatoka na utukutu ndani kwake anaenda kununua chakula gengeni.
Eh?
Mpaka nguo za mmewe anamuita mtu amfulie. Na hivi ninavyokuambia nahisi mpaka kule kudeki ndani atakuwa kuna mtu anamuita amfanyie usafi.
Mbona makubwa. Sasa tutamsaidiaje?
Sijui na wiki ijayo alivyoniambia wiki yake anarudi. Hapo ndo shemeji kaniambia, "Shem, sijui uje kumpa kampani dadako." Nikaambia mpaka nikaongea na mama ndo nitarudi.
Mwanangu, kwa hilo la kwenda mimi sina pingamizi.
Mama, najua usingeweza kukataa sababu mwanao unamjua. Mama, chakula tayari.
Mwanangu, mimi sikujua kama utarudi leo.
Wala usingekula.
Ah. Labda ningekoma hivyo. Kufunga nako kupo unajua.
Sawa Mama Mary.
Ndio samani.
Habari yako?
Salama, kwema kabisa.
Kwema, wazima?
Ah, tunashukuru Mungu kwa kweli wazima. Ndio, sijui kwako wewe huko.
Tuko salama. Samahani, nilikuwa naulizia wale watu wa kufuafua nguo wale wanaopitaga pitaga.
Ah, jamaa madogo wanafufungua. Da, kwa kweli hao jamaa mimi huaga nawaonaga onaga tu hapa mtaani lakini sijajua wanakaa wapi.
Okay. Basi sawa.
Ndio.
Ukiwapata unaulizia
Ndio.
Ah, basi haina shida, nitakushtua tukiwaona. Basi fresh fresh.
Basi sawa.
Basi sawa.
Uwe na siku njema.
Ah, na yeye pia.
Unajua mama, watu hawapendi Dameli aolewe.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu kila nikikutana na Jeni huwa anamwangalia sana Dameli.
Unajua mwanangu, binadamu wana wivu sana. Hiyo yote ni kwa sababu dadako kaolewa. Lakini wewe achana nao. Watasema mwisho watachoka.
Kweli, maana hata maongezi yake Jeni anaonyesha kabisa hapendi dadangu aolewe.
Huo ni wivu, hamna kingine. Wewe achana nao kabisa, hata usiwasikilize.
Sawa.
Chai ile imepoa.
Poa.
Haya.
Mdogo wangu.
Ele.
Fanya kama nilivyokuambia, maana kesho nahisi mgeni ndo anakuja.
Ondoa hofu dada. Nakuja mapema tu hapo kesho.
Okay, sawa basi usichelewe. Sawa. Poa. Karibu sana.
Karibu sana.
Asante. Kadogo. Chukua begi. Tulikuwa tunawasiliana tu kwenye simu, leo umeamua uje kwangu. Vibaya hivyo.
Samehe sana wifi yangu. Unajua kazi hizi ninazozifanya ndio zinafanya nikawa nachelewa kidogo, lakini usijali, tuko pamoja.
Dadangu, mke wangu alikuwa anakuulizia kila siku, wifi yangu atakuja lini, atakuja lini?
Ndio kaka.
Haya sasa amekuja. Kazi kwako. Na wewe mke wangu mdogo, mbona huli? Hamna nini lakini? Au nikulishe?
Hamna shida, nakula.
Huyu anadeka kwanza akiwa mdogo.
Nitamlisha mimi. Ila usije ukaona wivu.
Nitaua mtu hapo.
Dadangu, jisikie huru. Jisikie uko nyumbani. Mke wangu, usikose, usisahau kwenda kumtandikia kitanda wifi yako.
Mama.
Mtandikie vizuri, maana huyu ndio mume wako wa pili. Nafikiri unajua.
Sawa wapi?
Sawa mume wangu.
Sawa mke wangu. Mke wangu Mary, fanya haraka, nachelewa kwenda kazini. Kifungu kinasumbua hichi.
Na ile shati unavyolipenda.
Ah, nalipenda sana. Mke Mke wangu, unazidi kupendeza. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
I love you. Mke wangu, usisahau kwenda hospitali.
Sawa mume wangu.
Au katoto kako kanakuja nini? Eh? Usinitanie bwana, eti. Nakasikia kabisa kanacheza cheza huko. Sawa mke wangu. Tuonane jioni.
Sawa mume wangu, uwe na kazi njema.
Maria, mbona umeamka asubuhi sana hivi? Dadako yuko wapi?
Amelala.
Hadi sasa hivi?
Anaumwa.
Na mbona kila siku unafanya usafi wewe mwenyewe?
Dada bado anaumwa ndio maana
Sawa.
mafuta yako yanakata moto mama. Kitunguu. Nyanya yote nishakusaidia kukata. Kwa kitunguu kinakatwa hivyo. Kitunguu dada. Labda nawe unielekeze. Ndio. Nazamisha mkono basi nakuwa nazama. Kitu chenyewe soft dada. Naomba nisaidie. Kitunguu. Najaribu. Bwana chako chezi. Kweli dada, huwezi kufanya chochote. Mpaka kitunguu kimekuanguka. Kwanza kinakiona choni mimi nachoka na mtoto. Na moyo. Na moyo yule. Kitunguu chake chenyewe kibaya tena. Lakini sio mimi. Ni
Unajua labda mimi naongea kitu kimoja, mmekuja mmeniita, lakini tatizo kubwa ni nini? Yaani mmeniitia nini nyie?
Haki ya Mungu. Haki ya Mungu Mtume.
Oh.
Yaani ukistaajabu ya Musa Filauni ndo haya tunakutana nayo leo hapa.
Utayaona Firauni.
Lakini sio ya Saidi.
Hivi we baba, uliwashwa, ulitumwa, akili zako mwenyewe au ulifosiwa na mtu kwenda kumfuata yule mwanamke?
Mama. Yaani hebu ingia kwenye point.
Unaelewa, sema kusudi zako.
Haya.
Sikiliza.
Unajua wewe dada unaongea sana mpaka mate.
Ah, sijui we.
Mada kubwa ni nini? Hebu nielewesheni. Juu mpaka saizi mimi kiukweli sijawaelewa.
Mpe huyu mtoto.
Hebu nipe.
Hivi wewe, mimi naomba nikuulize swali.
Niulize swali.
Wewe mpaka kumng'ang'ania yule binti. Kwanza yule mwanamke tayari kishaolewa. Au labda ngano, yaani kutokana na ngano.
Alo! Makubwa.
Hapo sikiliza bwana wewe. Kitu ambacho ulikuwa ukijui. Yule mwanamke ana usungu.
Hapo sasa.
Msungu ni nini?
Msungu ni nini? Nenda kwa babu yako shamba ukamuulize kule.
Anaelewa wapi na huyo hospitali bibi? Anaelewa wapi na usungu huyu?
Ni kweli haja kweli kweli hujakosea.
Yaani mimi unanishangaza kwa sababu wewe unajua kabisa yule mwanamke kashaolewa. Bado unamfuatafuata. Mwache aende akaolewe na msunga mwenzie.
Na wewe tafuta alochezwa.
Sawa, nendeni.
Kwa hiyo sisi tumekupa ushauri afanye fanya wewe ndio mkali wa kutufukuza sisi, una wazimu eh?
Tajifanya hicho yeye mkali. Wewe kila kitu ukiambiwa huelewi wewe.
Tafuta alochezwa wenzako.
Wewe nayo kwa snap.
Dada, umekaa una mzigo hapa hujafua muda.
Mdogo wangu, mbona hata sio nyingi?
Chuo kikifunguliwa mimi nakuacha na wifi yako.
Ah, zenyewe nimetoa tu kwa vile wifi yupo. La sivyo, nataka mtu wa usafi aje anisaidie usafi.
Wacha we, pesa inaongea.
Pesa wapi bwana? Jataga tu kumbe. Hivi mdogo wangu, hivi kule chuoni sasa hivi mko mwaka ngapi? Watatu? Wa kwanza mwisho. Kazi mdogo wangu, kazi. Yaani nimemisi mama.
Mwenyewe amekuuliza.
Si badala yake nimekuja kuona mimi. Ah.
Wifi, mchuzi tamu.
Mdogo wangu huyo. Mambo yake, unajua tena.
Alafu umenikumbusha. Toka nimefika hapa mdogo wako sijamuona, yuko wapi?
Ah, nimemtuma sokoni.
Ah, lakini mbona ametumia muda mrefu sana? Pengine amefika muda mrefu.
Itakuwa amepitia kwa mama. Si unajua tena watoto wa mwisho rafiki yangu.
Ah. Okay, sawa.
Huyo ndo mziwanda bwana.
Wifi, mimi leo natamani kula utumbo. Si unajua mimi napenda sana utumbo.
Yule tu wifi yangu. Kila kitu utapata. Wewe tu. Sema kingine.
Ndio nachokupendelea.
Mdogo wangu, wewe sikasema nataka utumbo. Na sijui hata itakuwaje maana sijui hata kupika.
Sasa dada, inakuwaje mtu anawapangia kitu cha kupika?
Mimi hata sielewi. Yaani wifi wengine kama umetumwa.
Hela amekupa.
Amna kakako ndo kanipa, na shemeji yako ndo kanipa.
Unajua ndio maana maifu watu hawapendi. Sababu huwezi kumpangia mtu nini kitu cha kupika. Chochote kitakachopikwa wewe kula.
Na anaonekana na mdomo.
Hela ipo.
Hela ipo.
Wewe kanunue.
Nacho.
Hey, nani huyo? Ah, Blaza Kitunguu.
Niambie.
Vipi ndugu yangu?
Niambie ndugu yangu. Naona ndugu yangu ulikuwa unatoka toka jasho, labda vipi ndani kuna nini tena ndugu yangu?
Ah, na pika pika ndugu yangu.
Ni kweli.
Sasa muda mwingine wakati unakuja ungenicheki hata Instagram kidogo.
Yaani mimi nimeshinda wewe kukutaarifu kwa sababu najua muda huu wewe ndio wa kupika pika. Kwa ratiba yako jinsi ilivyo unaweza ukachukua chakula ukaja ukaingiza uvunguni wa kitanda ikawa tatizo kwako.
Hilo nalo tatizo.
Ai.
Sasa
Mimi naomba niongee kitu kimoja. Kuanzia leo na kuambia leo kwamba mimi kama mimi hutokuja kusikia na kuja namzungumzia yule binti kwamba nampenda, na kuanzia leo yule binti mimi simtaki kutokana na tabia zake ambazo yeye anazo.
We Mungu we.
Ndio.
Katika siku Kwamba umeongea ya maana leo blaza Kitunguu, umeongea kitu cha maana.
Na sio muimbio.
Umeona? Nikuchane makavu.
Ndio.
Umeona, na ufupi wako siku zote akili zako zinakuwa fupi.
Ndio.
Lakini leo umejiongeza ukakuwa mkubwa ukapaa.
Ya kweli ya.
Mimi kitu basi tunaendelea na mada yetu.
Umeona?
Kwa kuanzia leo utakuja kuona mimi namzungumzia tena yule mtu. Kama yule mtu kwanza kupika ajui, kuoga kwenyewe ajui, kuosha vyombo ajui.
No, ndio.
Nimeweka uzuri hapo. Kwa mimi nikasema haina shida, simtaki tena. Kwa hiyo nimetumia kitu ambacho kama mwanaume simtaki, bora nifanye vitu vingine kama vile pale.
Tena. Nilikwambia blaza, wewe unatoka huko, mimi nataka nimuoe. Mtoto sio wazi yako, mtoto hajui kupika yule. Bora mimi nacho ndani nakaangiza. Njoo uone napika kuku. Wewe ushaikula kuku? Njoo, njoo uone. Njoo tu.
Kwa hiyo nacho wewe inamaanisha wewe unakuja unaniconvince mimi ili nikuoe wewe. Si maana yake wewe unajua kupika, si maana yake au?
Wewe.
Nakueleza mimi nikuoe wewe.
Wewe. Unapoendelea tutagombana.
Sawa. Basi ndio hivyo, lakini jua hilo swala mwanangu. Mimi kama wewe ndugu yako. Sitoweza kuongea tena kwa demu kwa sisi nakutaka sisi vinacho mistaki.
Sasa kwenda.
Wewe nisikilize vizuri kwamba vipi mimi kuanzia leo yule mtu mimi simtaki. Nafanya vitu vingine. Bora nije kuoa mwanamke mwingine.
Kwenda.
Nisikilize. Nimeeleweka au bado?
Kwa maana
Nashukuru kwa kusikiliza. Sirudi tena mimi.
toka.
Kaka, huyu mwanamke hakufai. Yaani hakufai.
Kwa nini dadangu?
Ulishawahi kula chakula chake alichopika kwa mikono yake mwenyewe?
Dadangu, nimeshakula sana chakula chake kabla hata wewe na mdogo wake hamjaja hapa. Hata hivyo, siku mbili hizi anaumwa.
Kwa makini na mkeo. Yaani mimi naongea, wewe unaondoka, si ndio? Ama kweli mwanaume akioa na udugu anausahau.
Mdogo wangu huyu. Karibu.
Kwema lakini.
Kwema, za utokako?
Ila dada, mimi nimekuja hapa kwa sababu moja. Hivi dada, kwa nini unakuwa kama unafanya vitu kinyemela nyemela? Sio mazoea vipo. Yaani kwamba unafanya tu unachukua uamuzi sasa. Sasa dada, kwa nini anafanya vitu hivi? Achukua tu uamuzi kimya kimya pasipo kushirikishana. Ni jambo ambalo sijafurahiwa ndani ya moyo wangu.
Unaongelea hili swala la mpwa wako?
Mimi nazungumzia hilo. Ndio maana akasema huyu dada kwa nini anafanya vitu? Dada huyu, dada huyu. Kasema ngoja kwanza niende kwake kwanza. Sifanyi kazi yoyote, niende kwanza kaonana na yeye. Ndio maana nimekuja hapa. Kwa nini unakuwa unafanya vitu ambavyo kimya kimya?
Kweli mdogo wangu nimekukosea, lakini shughuli yenyewe ilikuwa kidogo tu, nikaona nianze sasa kuwaeleza watu nini, japo wewe kweli ni mjomba wake, lakini wewe kama mjomba wake haki yako ipo. Naomba unisamehe, najua wewe mjomba wake, haki yako ipo kama mjomba, iko pale pale.
Lakini unamaanisha vipi? Unajua kitu kingine sometimes unajiweka sawa tu. Mjomba. Fanya mjomba, mjomba dada.
Sasa najua mjomba, si kuna pande mbili mahali ilivyotoka ikagawanywa pande mbili. Kwa umeondoka na haki yako kama mjomba, hata usihofu.
Hapo
Sawa.
kama tu
Yameisha lakini bwana, haki yako ipo. Hata usihofie bwana. Wewe ndio mjomba mwenyewe.
Lakini hamna tatizo nani hamna.
Haya bwana, unisamehe mdogo wangu.
Ila tushirikishane mambo mengine. Dunia hii.
Haya, umeisha mdogo wangu. Tuko pamoja.
Maisha. Basi sawa.
Haya, mimi ngoja nimalize.
Siamini hichi ninachokiona. Hivi ni kweli wifi yangu hajui kupika? Na ni kweli wifi yangu hajui kufanya hata usafi?
Haya sasa, kama ni kweli hajui kupika wala usafi, hadi eti wageni wa watu waonyeshe nyumbani. Wakija wageni wakati mdogo wake hayupo, itakuwaje? Mbona kakaangu atadhalilika sana. Nilijua kakaangu mlambata, na kumbe kakaangu hapatikani. Inaniumiza sana, lakini acha nifuatilie nijue ni kweli ninachokiona au ninachokihisi au ninachokisikia.
Mdogo wake huyo.
Mambo Jeni.
Safi, haya wapi saa hizi?
Naenda hapo nimeagizwa na mama. Mbona tangu dadangu ameolewa hauji?
Shoga yangu, hivyo nikianza kutembea vijumbani umbea wa mtaani nani ataufanya? Na mimi ndo ninategemewa tena.
Wewe. Mimi najua hauji sababu dadangu hayupo. Ndio maana umejishaua hauji.
Shoga yangu, na mimi natafuta yangu, sange Mungu akaniona kindoa ndendele yaka. Nasikia siku hizi upo kwa dada yako.
Yes, anaumwa na Meli ndio maana ni.
Anaumwa wapi? Hivyo nani asiyejua? Umeenda kumsaidia kazi na mumewe kashamchoka.
Hayo Jeni hayakuhusu.
Yaani usu yasinihusu, lakini habari ndio hiyo. Kambi kashainyamaa mvua ngali inanyesha. Mariamu. Jamani, we naye. Kitu gani?
Karibu shoga yangu.
Kazi kujifungia ndani kama utumbo vipi? Shoga, nimekuja hapa mama, nina kitu kimenikaa hapa. Natamani nikitoe, ndo nimefika sehemu ya kukutolea.
Hebu niambie shoga yangu.
Shoga, si ndo nimekutana na Maria huko sokoni.
Shoga yangu kama nakuona.
Yaani fanya kama unaniona mama, kama unaniona. Unajua nimemchamba. Nimemchamba shoga yangu. Eti yo anakaa kwa dada yake anaumwa. Inahusu.
Jamani, yani Maria muongo au kaenda kumsaidia kazi dada yake?
Kazi gani na wewe? Kazi hiyo kazi gani? Kawa muhaya. Umoyo. Shoga naam. Umeongea patamu wewe. Shoga, kama natamani nimuone tena nini nizidi kumpa. Unajua shida amenitibua. Nikamwambia wewe usinitanie. Mtoto wa Kizalamu nikasimama nikampa mama nikampa nikamwambia leo nakuua kwa maneno.
Aye, hawa Wazalamu mko vizuri maana mnamchamba mtu mpaka anakufa.
Aha. Sasa shoga, tusiongee sana. Leo nina msuto mtaa kati hivi hapa nafuta kijora.
Usiniambie.
Kijora naenda kukifuata hapo kwa mama Mariamu. Nikisema nikae hapa.
Shoga yangu.
Mimi unanijua tena zangu. Hapa leo msuto daily. Ala.
Salamu zake.
Poa.
Haya. Asante. Kaka, acha mimi niende.
Ndio dadangu. Ah, sawa dada, lakini mbona mapema hivi?
Ni kweli mbona umewahi? Au kuna kitu labda tumekosea kijaenda sawa? Kwanza tushakuzoea mjini mcheshi, kuheshimu watu. Mbona mapema unaondoka?
Kuna kazi huwa anazifanya huko kwa mawifi zangu. Hata kakaangu hapa anajua. Kwa hiyo hata msijali, siku nyingine nitakuja tena.
Wifi, kwa mapema siku hizi tunakuachana. Haonekani siku hizi wifi yangu kweli.
Usijali wifi yangu, utatambua tu. Sasa kaka, nilikuwa naomba
Sawa dada. Mke wangu, naomba niletee shati yangu pale ndani.
wifi.
Umepata wiki moja tu. Wewe mwacha anajifanya na majukumu na majukumu.
Usijali wifi zangu, nitakaa kama baada ya wiki moja hivi nitarudi.
Kweli?
Kweli? Kanisi.
Sawa, mimi nitakusubiri usiondoke kweli.
Asante. Nani Dameli nimemkuta.
Dada, kuna mgeni wako.
Nani?
Njoo muone mwenyewe.
Karibu.
Asante.
Ndio umekuja? Mbona umechelewa sana?
Kuna kazi nilikuwa naimalizia.
Kama nikitoa nguo zangu sasa hivi sasa utamaliza saa ngapi?
Kama nyingi sana namaliza saa 11 au saa 12.
Basi uje kesho maana muda huo mume wangu atakuwa ameshalala.
Basi haya, kesho mimi nitakuja.
Basi sawa, usichelewe.
Ah, ina neno. Dada bye eh? Haya.
Nakwambia leo ndugu yangu na kitu cha samaki, sijui hata nafanyeje. Wabichi, wabichi ndugu yangu nakwambia. Wabichi na shombo lake. Bwana wewe nielekeze, alafu shemeji yako unajua yupo.
Kazi unayo, kwa hiyo simu hatoki hapa.
Yaani leo hatoki.
Sawa. Kwa hiyo samaki unataka wapikaje?
Nataka niwapike chukuchuku.
Kama umeshamaliza kuosha samaki,
Na waoshaje, na waoshaje, na waoshaje?
dada Mary, yaani kuosha samaki.
Eh, mbona hebu acha hizo mambo nielekeze chapuchapu bwana Maria, acha hizo.
Okay. Au samaki kama nataka samaki gani unataka nikuelekeze? Sawa, nakuelekeza.
Nakwambia wanaitwaje sijui nini vibua, sijui vibua.
Haya. Kama ni samaki wakubwa sio vichwa, unatakiwa ubanjue hapo kati, utoe uchafu uliokuwepo humo ndani
Nibanjue hapa katikati.
kwenye kichwa hicho.
Mhm.
Ukishamaliza hapo, ukishaosha wote, ndio hivyo unawatia kwenye chungu maji yale.
Mm. Nawaweka wote.
Kwa sababu tunataka mmoja mmoja au mwingine unataka kuiva usiku.
Ah ah.
Kwa ukishamaliza hapo, unaweka jikoni na moto juu,
Mhm.
dakika 30 unafunua, unakuwa tayari wameshaiva.
Wameshaiva. Kwa huko kuna katia nyanya, kitunguu, hoho, kila kitu.
Kwa dada wewe.
Bwana nielekeze Maria.
Ukishamaliza hapo, unachukua chungu na vile viungo vingine jikoni, unakaanga sijui kitunguu, unaweka na nyanya.
Aya, sawa.
Ukishamaliza hapo, sababu watakuwa laini tayari, kama mchuzi kabisa.
Sawa.
Ukishaanza kuchemsha ndo unatia hapo.
Aya.
Asante sana. Nimesikia kila kitu.
Umesikia?
Hivi Mary wewe, kumbe hujui kupika. Ina maana hivi vyakula ambavyo mimi nakula siku zote navisifia, vyakula vitamu, huwa unavitoa wapi?
Hapana mume wangu.
Ha?
Sio napika mume wangu, sio.
Nimekusikia kila kitu ulichokizungumza na ndugu yako. Nimekaa hapa mwanzo mwisho. Unapata maelekezo kutoka kwa ndugu yako. Ina maana kumbe kupika hata hujui. Unanilisha vyakula kutoka wapi wewe?
Mume wangu nisamehe, mume wangu mimi nisamehe.
Eh? Sawa.
Mume wangu.
Kisha bongo. Karibu.
Asante. Shemo, nimemkuta dada Mary?
Ndio umemkuta, una shida gani?
Unaniogopea mimi?
Mume wangu anapaka rangi.
Ha? Kati ya wewe nani mwongo?
Na mimi mpenzi wangu.
Sogea! Pumbavu.
Mume wangu. Mume wangu.
Mama, utanisamehe sana kwa kumrudisha Mary hapa nyumbani.
Ndio mwanangu.
Haiwezekani unaishi na mwanamke ambaye hajui kupika, hajui hata kufua nguo, hata usafi unamshinda wakati mwingine. Eh? Nipo pale nafurahia maisha, nina mke wangu anapika vizuri. Kumbe vyakula alikuwa hata kwenye migahawa huko. Haya, nguo zangu zinafanya kufuliwa na watu nje huko. Kitu ambacho yani sikukifurahia kabisa. Kwa nini? Kwa nini nakuwa hivi? Mama, utanisamehe sana. Mary hakuwa mwanamke sahihi kwangu. Mimi nafikiri nirudi nyumbani nitafute mwanamke ambaye nitaweza kuishi naye vizuri tu, ataweza kunipikia, kunifulia. Mimi nahitaji mke wangu ndo ayafanye hayo yote. Kwa nini afanye na watu wengine? Si unaona? Hata kuja hapa anashindwa. Ni kwa sababu ya aibu. Alikuwa anafanya mambo ya kujificha ficha. Sasa mwanamke wa namna hii ni wa wapi? Umeona wapi? Angejificha hivyo hadi lini? Mama, utanisamehe kama utaona nimekosea, lakini ukweli ni kwamba nisingeweza kuishi na Mary katika hali ile. Nafikiri umenielewa mama.
Sivyo mwanangu, naomba unisamehe. Maana nisingeweza kukupeleka kwa watoto wa majirani wakati mimi mwenyewe na watoto wa kike. Naomba unisamehe sana mwanangu. Na mbona umechukulia haraka sana hivyo mwanangu? Lakini kidogo.
Mama, hapana. Mimi maisha yangu yote naishi na mke wangu, nategemea kila kitu nikikute pale. Kila kitu nifanyiwe na mke wangu. Sasa leo hii vitu vifanywe na watu wengine, ana maana gani ya kuwa mke? Ni bora nimrudishe. Kama kuna mafundisho ambayo alikuwa hajayapata, basi utumie nafasi hii mama kumfundisha kupika na kufanya mambo yote ambayo yanahitaji kumhudumia mume, kwa sababu naamini hata kama utampeleka kwa mume mwingine hali itakuwa ndio hiyo hiyo. Naomba umwelekeze kupika mwanao na namna ambayo ya kumhudumia mume. Na kama mimi naongopa, kama huniamini hilo, mdogo wake huyo hapa. Hata wewe mama mwenyewe nafikiri unajua kama mwanao hajui kupika, hajui namna ya kumhudumia mume. Samahani mama kama nitakuwa naongea vibaya, nitaonekana labda pengine na kutukana, lakini utanisamehe kwa hilo, lakini huo ndio ukweli. Mimi nafikiri kama ni hayo, mimi nahitaji kurudi zangu nyumbani. Kama kuna nguo zake zimebaki kule hakuzichukua na vitu vingine, naomba tu mtanifahamisha, nitaleta hapa. Nafikiri hayo mama. Kwaherini.
Shem, ungejaribu kumsamehe dada kidogo.
Shemeji, kumsamehe dadako sio tatizo. Naomba mzingatie ambayo nimezungumza. Dadako hajui kupika, hajui kufua, hata usafi unamshinda. Naishi naye vipi? Ni nani anaweza kuishi na mwanamke namna hii? Shemeji, kama kuna malezi ambayo alikuwa ameyakosa hapa, hii ndio nafasi yenu sasa. Hakikisha kwamba dadako anafundishwa kupika, anafundishwa usafi, anafundishwa namna ya kumhudumia mume. Baada ya hapo, hii itasaidia kwa mume wote ambaye atakuja kumuoa, ili kusiwe na usumbufu kama huwa kuolewa anarudi. Saidia dadako, msaidie ili atake kuolewa na mwanaume leo hii akatulia kwenye ndoa yake. Nafikiri nimeeleweka. Kwaherini.
Umeona nilivyodhalilishwa? Umeona nilivyodhalilishwa kwa sababu ya dada yako? Naomba isijirudie tena kwako. Isijirudie tena. Jamani wanawake wenzangu, mmeona yaliyonipata mimi kutomlea vizuri mtoto. Kwa naomba kwa kwenu pia mjitahidi. Kama kuna watu wanaelekeza watoto wao, watoto wanaenda sivyo ndivyo, lakini hawawakemei. Naomba mjifunze kupitia kwangu. Nasisitiza tena, mjifunze kupitia kwangu. Nimedhalilika sana.
Afadhali bwana Mshenga nimekuona.
Habari yako kwanza.
Yaani wewe wa kuniletea mwanamke mbovu kiasi kile? Eh? Mwanamke hajui kupika. Nguo zangu anafuliwa na watu. Manake nini? Chakula ananunua gengeni.
Bwana Hasani, hebu subiri kwanza. Hapo hapo. Wewe umechanganyikiwa au mimi sikuelewelewi?
Sio kuchanganyikiwa, haiwezekani niishi na mwanamke kiujanja ujanja tu pale ndani. Eh?
Sasa mimi kosa langu liko wapi?
Ha?
Mimi kosa langu liko wapi?
Kosa lako lijui?
Mimi kazi yangu ni mshenga.
Unasemaje?
Mimi ni mshenga maarufu. Haya maeneo yote uliza.
Mshenga ndio kuletea mwanamke mbovu.
Alafu yule mwanamke kwa taarifa yako, wewe ulikuja unasifia, oh, yule mwanamke mzuri, nimepata mwanamke ana kila sifa, sio wewe. Mmekutana si Facebook, sijui wapi huko. Oh, mimi nipelekee barua, nataka nioe, nimepata mke, miaka yote nimehangaika, sio wewe. Aya, sasa hivi unalalamika lalamika, tatizo liko wapi? Mimi ndio nilikutafutia.
Bwana nenda nenda bwana.
Yamekushinda eh?
Nenda nenda.
Wewe ndio nyinyi mnakurupuka kurupuka nyinyi. Alafu kwa taarifa yako sasa, wapo wengi kama wewe ambao wanakurupuka kurupuka. Pumbavu nyinyi. Mkitaka kuoa tulizeni akili. Nyinyi ndio mnasababisha ndoa zinaonekana sio ndoa. Jinga sana. Alafu